Haleluya. Tunamshukuru Mungu kwa neema ambayo ametupa kwa utukufu wa jina la Yesu. Ongeza makofi tena kwa ajili ya huduma iliyopita. Tunaendelea na semina yetu na namshukuru Mungu kwa uwepo wako. Mungu akubariki sana. Mshike, mgeukie jirani yako, mwambie hongera kwa ushindi. Mwambie wewe ni zaidi ya mshindi. Mwambie washindi walipoishia, wewe unaanzia hapo, unaendelea mbele. Sema yaliyofanyika na washindi, wewe utafanya zaidi ya hayo. Mambo unayofanya wewe, washindi hawajawahi kufanya. Hivyo ninakutamkia wewe ni zaidi ya washindi kwa jina la Yesu. Amen. Piga Yesu makofi. Amen. Tunaendelea na somo letu linalosema kufichua neema iliyofichika au iliyofichwa katika familia, katika maisha yako binafsi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulianza Jumatano, niliweka msingi, na Alhamisi jana tuliendelea, na leo Ijumaa tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno letu la msingi lilikuwa ni kitabu cha Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Haleluya. Hilo ndo lilikuwa neno letu la msingi, tulikuwa tunalitazama. Lakini jana tulienda lea mbele kidogo, kwa sababu lile neno linasema kwamba na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia katika mahitaji yetu au wakati wa mahitaji yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jana nilikuwa nimezungumza sana kwa habari ya, niliweka msingi tena nilikazia ya juzi, lakini tukasema kwamba tuliishia kwenye kipengele kinachosema nifanye nini ili niweze kufanya nini? Kupata rehema. Haleluya. Nifanye nini ili niweze kupata rehema? Bwana Yesu asifiwe sana. Jana nilianza kwa kusema kwamba rehema ni zaidi ya msamaha wa Mungu. Haleluya. Unaweza ukasamewa na Mungu, lakini pasiwepo na muendelezo wa safari au wa jambo fulani. Lakini ukirehemiwa na Mungu kuna muendelezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu akikurehemu, manake ametangaza muendelezo wa safari na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Na ndio maana swala hili la rehema za Mungu ni la muhimu sana kwenye maisha yako. Usiwe tu unaomba na kutamka tu Mungu unirehemu, na huelewi Mungu anakuwa amebeba uzito gani kwenye hili neno rehema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Manake Mungu anaposema nimekurehemu, kwa lugha nyingine, kama kuna jambo ulikuwa umelipoteza, manake namba moja, Mungu analirejesha. Na sio tu analirejesha, analizidisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ninafikiria kwenye ufahamu wangu kwamba manake Mungu anaweza akakusamehe, halafu akakwambia tu nimekusamehe, halafu subiri tu wakati fulani, muda wako ukiishwa kukaa duniani, halafu uondoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Ulishawahi kuona mtu fulani au uliwahi kusikia habari za watumishi fulani wa Mungu wamefanya kazi ya Mungu, wamemtumikia Mungu kweli kweli, wamevuma kweli kweli, si ndio?
Halafu ghafla tu ikatokea tu akapotea. Yani sio kwamba amepotea amekufa, ila yupo duniani lakini hasikiki tena. Manake huyu mtu kuna mahali amekorofisha. Sasa kwa sababu amekorofisha na ameenda kwa Mungu, amemwomba msamaha, Mungu amemsamehe, lakini Mungu amemnyima rehema. Na ndio maana huoni akiinuka tena, kwa sababu Mungu akikurehemu mahali ulipoishia, Mungu anakurejeshia ile nguvu ya kwanza, halafu anaizidisha mara mbili. Manake unaenda kufanya zaidi ya vile ulivyofanya mwanzo. Asikudanganye tu mtu kwamba nimemaliza kusudi, au unajua mimi nilikuwa namtumikia Mungu, kile kilikuwa ni kipindi changu, ulikuwa ni no. No. Ajenda ya Mungu ni hii, ukimaliza kusudi lazima uondoke duniani. Huna habari ya kukaa hapa. Ndio maana wote ambao hawakumaliza kusudi Mungu aliwarudisha. Bwana Yesu asifiwe. Nenda kasome habari ya Dorcas. Dorcas, ukisoma sababu ya Dorcas kufufuliwa, na hapa naongea na watumishi wale vijana wenzangu ambao tunachipuka kwenye huduma, tusiwe tunafikiria tu furaha kumfufua mtu. Unamfufua then what? Iko sababu ya kumfufua mtu. Mtu amekufa na miaka 90, amemaliza kusudi, mwendo amechoka, unasema namfufua kwa jina la Yesu. Aende wapi? Aje atusumbue huko duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatufufui kwa ajili ya ujiko kwamba watu waone una upako. Tunafufua kwa sababu kuna kusudi. Ndio maana watu walioenda kuombea wafu hawakufufuka kwa sababu kabla hujamfufua mtu aliyekufa lazima uongee na Mungu na ujue huyo mtu amebeba nini, na je alichobeba amemaliza au hajamaliza. Dorcas alikufa lakini hajamaliza kusudi. Na ukitaka kujua Dorcas hakumaliza kusudi, baada ya yeye kufa hakuna replacement. Wale jamaa wamemfuata Petro, unamwambia alo, huyu mwanamke alikuwa anatusaidia, alikuwa anashona mavazi ya watumishi wa Mungu, na kwa sababu hiyo hakuna mwingine. Manake kama ndio hivyo, huyu dada hajamaliza kazi, inabidi arudishwe aje amalizie kazi. Sasa wewe jifanye kiherehere, nenda mochwari pale, utafungiwa huko mochwari na wewe utabaki huko ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen, amen. Mungu anapofanya kitu anafanya kwa makusudi. Hafanyi tu kwa sababu anafanya. Amen, amen. Bwana nikupe ushuhuda huu. Siku moja miaka kadhaa imepita hapo nyuma, miaka kama 7 hivi imepita hapo nyuma. Siku moja nilikutana na mama mmoja Muislamu. Nikamwambia, mama, Yesu anakupenda. Mkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Yesu ni njia, kweli na uzima. Nikasikia astaghfirullah, sijui na nini sijui. Mimi ni Muislamu siwezi kuokoka. Alivyojibu vile nilikasirika. Nikachukia kweli kweli. Nikamwambia sasa mama, sikiliza. Mwaka utaisha utamkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haitakaa itokee. Nikamwambia sawa. Tukakaa nikasahau. Muda ukafika, Mungu kumbe anafuatilia lile neno. Muda ukafika, yule mama akauguliwa na mtoto wake wa mwaka mmoja kama na miezi 6 hivi. Mtoto akaugua, peleka Mount Mary wapi? Peleka KCMC wapi? Wakamkalisha na mashehe, piga dua, hakuna. Akachukuliwa akapeleka kwa watumishi mwamba. Watumishi mwamba wakamwambia sasa inabidi utoe 150,000 ili kukomboa huyu mtoto kutoka katika viuno vya baba yake. Baba wa watu sasa afanyeje? Akatoa 150,000, piga maombi wapi? Akaambia sasa inabidi umalizie 150,000 nyingine ili kumkomboa kutoka kwenye uzao wa tumbo la mama yake. Akatoa ile, anamalizia tu kutoa ile, wanapiga maombi, yule mtoto akafa. Saa hiyo baba mtu amenipigia simu, amepewa namba, akaambia bana mtafute huyu jamaa. Nimepigiwa simu, niko Moshi, mtoto kwa Arusha. Baadaye nikamwambia sawa, kesho nakuja. Wakaniambia sawa. Sasa niko najiandaa, asubuhi nakuja, niko njiani nakuja.
Wananipigia simu, bwana, sasa yule mtoto alikufa jana. Kwa hiyo usije tu mtumishi wa Mungu, tuko hapa tunaandaa, tunajua wenzetu hawa. Ukifa saa 2 saa 3 mazishi. Kwa hiyo sasa wananiambia bwana tunaandaa kumzika. Hasira ya Mungu ikawaka ndani yangu. Nikajikuta tu nimetamka, nikaambia huyo mtoto hajafa, amelala. Hakuna kuzika mpaka nije. Baba akasema sawa. Lakini wanaendelea maandalizi. Na unajua hao ndugu zetu, ulikuja tupo utarudi tupo kweli kweli. Wanahakikisha umeacha kila kitu ulichokikuta duniani. Sasa basi niko njiani kwenye gari ninaomba Roho Mtakatifu, huyu mtoto nimepewa habari ya kwamba amekufa, na jana uliniambia niende, sasa nimesikia amekufa. Roho Mtakatifu akaniambia huyu mtoto ni mtumishi wangu, atakuja kuhubiri injili baadaye, kwa hiyo nenda kamwombee, inabidi afufuke. Nikapata ujasiri, nikaenda bwana. Fika pale nikakuta watu, hey, jamani huyu analia, si shangazi. Nikaingia pale, zama ndani, kakuta baba na mama na ndugu wengine pale na mashehe wako pale. Nikamwambia wote tokeni nje. Baba, mama na wewe shehe mbaki. Nikabakiza watatu kule ndani. Saa hiyo hasira inawaka, mimi siwazi mtoto kufufuka. Ninawaza nilipogundua huyu mama nilimhubiria injili alikataa. Akili yangu inawaza huyu mama aseme Yesu ni Mungu. Sasa shehe yuko pale amekaa naangalia tu ile mambo pale. Nikamwambia mama, uko tayari kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi mashaka? Niko tayari. Baba, uko tayari? Ndio, niko tayari. Nikamwambia sasa nawapa masharti. Mtoto huyu leo atafufuka, lakini mkimwacha Yesu anakufa. Wakamkiri pale vizuri kabisa. Nikawaongoza sala ya toba vizuri kabisa, wamemaliza. Sasa shughuli kufufua maiti. Sasa kwa hapa kulikuwa kuna sofa, hapa kuna mkeka, ndo amelaza ile maiti. Nikainyanyua ile maiti, nikaileta kwenye sofa, nikaiweka, nikailaza namna hii kwenye ile sofa ya watu wawili ile, nimemlaza pale. Nikapiga magoti, Baba, katika jina la Yesu nakushukuru. Eh bana, shetani akaja pale pale. Gervas, kumbuka kabla hujaokoka wewe ulikuwaga mchawi. Hivi unafikiri yale yote uliyofanya Mungu amekusamehe kweli kweli? Ah, hujasamehewa. Wewe bado mpaka ulipe gharama yote. Huyu mtoto ufufui. Hatafufuka. Unajua ujasiri wote ukaisha. Wimbo wa damu ya Yesu kainuka. Damu ya Yesu inanena mema. Wewe. Wimbo huu ukaisha, ujasiri haujaja. Cha kutumaini si ila damu yake Bwana. Yaani nimechanganyikiwa nikikumbuka niliyoyafanya huko nyuma, nikikumbuka matendo ya kishujaa niliyoyafanya huko nyuma, nikasema no, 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 mimi kweli kabisa kufufua mtu. Nikicheki mlango umefungwa. Natokea wapi? Napitia wapi? Nikasema Mungu, kimoyomoyo sasa, badala niombe rehema, kimoyomoyo nikaanza kuomba, hivi Mungu, kwa nini huja unimalizie hapa? Si ungenikamatia huko huko nje unimalizie kama hujanisamehe? Kama Mungu hujanisamehe si ungeniambia? Ghafla tu ndani yangu neno likaja, mtu akiwa kwa Kristo, mtu akiwa kwa Kristo, ya kale yote yamepita, tazama yote yamekuwa mapya. Hiyo inaongea huku ndani. Alafu nikasikia, mwanangu, nimekusamehe, nilifuta dhambi zako zote.
Hii ni moja ya kazi niliyokupa kwenye dunia. Nikasikia ananiambia kuna watu wapo kwenye dunia, shetani amekatiza maisha yao ili kusudi langu lisitimie juu ya maisha yao. Wewe nimekupa moja kazi, kuwafufua ili warudi walitimize kusudi. We ujasiri nilioupata, mbona kunena kwa lugha kulikuja automatic? Likoposhataya libradosika, nikaenda nikarudi, nikapiga magoti, nikafunga macho, nikaenda katika akili na roho kwenye Biblia, nikakumbuka Ezekiel aliitaja mifupa akasema upepo njoo, na mimi nikasema upepo njoo, pumzi njoo, kwa jina la Yesu. Nimeweka mkono juu ya yule mtoto. Nilipoweka nikasikia kishindo ndani ya yule mtoto, ti. Halafu mapigo ya moyo yakaanza kiti kiti. Mtoto aliamka. Baada ya kuamka yule mtoto akakaa, akapiga chafya ya kwanza, ya pili, ya tatu, akashuka kwenye sofa, akamfuata mama yake. Baba yake alikuwa anaitwa Ramadhani. Alipomcheki hivi yule mtoto, kwanza shehe akarudi nyuma, kuna ukuta lakini anang'ang'ania azidi kurudi. Yule mama, nilimpenda yule mama. Hivi unajua maiti ikifufuka sio rahisi kuipokea. Yule mama alimkumbatia yule mtoto, akasema Yesu sitakuacha. Neno la kwanza. Neno la pili akanifuata, akamweka mtoto pembeni, akanifuata, akanikumbatia, akaniambia huyu mtoto hata akifa tena simwachi Yesu. Saa hiyo mume wake kapiga teke mlango, pa mlango kaenda nje, anakimbia barabarani, Yesu ni noma. Watu wanamuuliza Ramadhani nini? Yesu ni noma. Yesu ni noma. Okay. Watu waliokoka ile siku walimpa Yesu maisha, watu kama 100 na kitu, wakasema Yesu ni Mungu. Yule mtoto mpaka sasa hivi ninavyokuambia anahubiri Injili. Ninapotaka rehema za Mungu, jana nikasema nifanyeje ili nipate rehema? Manake lazima nimtengeneze Mungu mazingira ya kuniamini. Na Mungu hana mazingira ya kuniamini zaidi ya mazingira ndani ya kusudi. Ninaporudi kwenye kusudi sawasawa na vile anavyotaka yeye, hataanza kutengeneza mazingira ya kuniamini. Na ninaposema unajua, sikiliza, kuna watu wanafanya kazi ya Mungu lakini sio kwa ajili ya Mungu. Ninachozungumza ni kufanya kazi ya Mungu kwa ajili ya Mungu. Haleluya. Unajua, jana niliwaambia hapa, nikasema hivi, unaweza ukakaa ukafikiria kwamba wewe unamhitaji sana Mungu, ila Mungu ana haja na wewe sana kuliko vile wewe ambavyo una haja na yeye. Na kukumbusha hili jambo. Na jana nilisema hili jambo. Unajua kuna maneno yameandikwa kwenye Biblia, ni rahisi sana. Ni rahisi sana kuyasoma na kuyatamka, lakini ni ngumu haya maneno kuyaishi, kuyafanya kuwa halisi kwenye maisha yangu. Mfano, Biblia inasema kwamba, anasema yeyote atakayeiangamiza nafsi yake ataipata. Jana nikasema kwenye ile Waebrania na juzi, anasema na tukikaribia kiti cha neema kwa ujasiri ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Shetani hataki, kwa sababu kwenye neema ya pili, hapo ndipo ndani ya ufalme, ndani ya huo ufalme, humo ndani ndio nyumbani kwako, ambako huko hakuna magonjwa, Isaya 33:24. Isaya 33:24 anasema na wenyeji wa mji huo hawatasema mimi ni mgonjwa. Anasema atakayekuwa ndani ya huo mji, ndani ya wenyeji wa humo hawatasema mimi, kwa sababu watasamehewa uovu wao wote. Manake ndani ya ufalme hakuna magonjwa. Ndani ya ufalme hakuna. Sikiliza, kuna magonjwa yako kwenye dunia yametengenezwa na ufalme wa giza. Kuna magonjwa yanawatesa Wakristo, na hayo magonjwa yametoka kwenye ufalme wa giza. Na utajuaje kwamba wewe ni kondoo uko ndani ya zizi au nje ya zizi? Angalia mfumo wa mawazo yako. Unawaza nini juu ya Bwana? Ndio ile jana nikasema ili tupate sasa rehema, lazima tufike kwenye kiwango cha kuaminiwa na Mungu ali hai. Na ili niweze kuaminiwa na Mungu, lazima nifikie kwenye kiwango cha kumpenda Mungu bila kujalisha yeye ananipendaje. Ndio maana Yesu anaposema amekufa msalabani ili kukuokoa, what means Yesu alichokifanya ni kukuumba wewe tena, kurudisha ile image, ile picha halisi ambayo ilipotea. Paulo anasema nami nikapelekwa mpaka peponi, nikafika mpaka mbingu ya tatu. Anasema huko nilisikia maneno ambayo mwanadamu haijuzu mwanadamu kuyanena. Maana hayo maneno yalizuiliwa kwa kipindi kile kwa ajili ya kizazi kinachokuja, watu waliokubali kuingia ndani ya ufalme ili wapewe hizo siri. Leo kikao unafikiri injili tayari imeshahubiriwa sana. Sikiliza nikwambie, kuna injili bado haijahubiriwa. Hiyo injili imefichwa, na watakaoiona hiyo injili ni watu waliokubali kuingia ndani ya ufalme. Kuna vyumba huko ndani, kuna siri zimewekwa huko. Anasema hao wamejaliwa kuzijua the mysteries of the kingdom of God, siri za ufalme wa Mungu ali hai. Leo tunatembea barabarani, tunajisifu, tunafikiri tumemaliza, tumejawa na kiburi, tumebeba kiburi cha udini kwamba mimi ni nani. Sikiliza, hao ni watu ambao hawajivunii siku 40 za maombi. Hao ni watu ambao hawajivunii siku 7 kavu za maombi. Wanajivunia wamejua siri za ufalme, wameziona siri za ufalme na wanaihubiri hiyo injili. Mataifa na mataifa wanasema, tupate wapi watu kama hawa ambao Mungu anakaa ndani yao? Warumi 8 mstari wa 19 anasema na viumbe vya dunia nzima, viumbe vya ulimwengu mzima vinatazamia kwa shauku kubwa sana kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Hao ni majitu yaliyobeba ajenda ya ufalme wa Mungu. Hayaangalii sura ya mtu, hayaangalii cheo cha mtu. Kala mantesi katupa ibrakatande kepeturia liprashota kokosia lintasi lintasoya impekanturia kataria saya likokosa katai impreketeria kota shante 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 zina kataria kosia rapakatoria kata. Sijui ni nani aliyoko rohoni anaweza akaelewa ninachozungumza, maana haiwezekani tukaendelea kuteseka wakati baba yetu ametualika ndani ya ufalme. Ni heri leo ningemwambia Bwana, ninavua mapenzi yangu na yaweka chini na inua mapenzi yako. Acha mapenzi yako Yesu yaanze kutimizwa ndani ya maisha yangu. Acha mapenzi yako, acha mapenzi yako, acha mapenzi. Simama juu, simama juu, simama juu. Namuona mzee wa siku amekuja. Simama juu, simama juu, simama juu. Namuona mzee wa siku amekuja. Naliona wingu limeshaachiliwa. Simama juu, simama juu, simama juu. Rikatosa. Fukuzanya vita haraka haraka. Yes, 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 yes.
Karatoseketerebosa.
Sheka ya sakarabosaka. Ondoa viti, ondoa viti.
Rikoseketerebababosha. Yes, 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 yes.
Sheke yando robobosaya.
Yes, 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 yes.
Ora kakabosika yando robosaya.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Riko sekeria kanta. Ripakato riko seketaya. Ripakata rikataya. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Baba yuko tayari kukupa rehema. Yuko tayari kukurehemu. Yuko tayari kukurehemu. Yuko tayari kukurehemu. Riko sakata sakata sakata. Rakata rakata. Wakati umeinua mikono yako juu, sema Bwana Yesu, niko tayari sasa. Niko tayari sasa. Sema nimekuelewa Bwana. Sema nimekuelewa. Nataka uongee, nataka uongee. Nataka uongee, nataka uongee. Sema naye, sema naye, sema naye. Sema naye, sema naye, sema naye. Sema, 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 sema. Halafu maanisha unachokiongea. Nataka uwe na biashara na Yesu sasa. Mwambie Bwana, nataka kuaminiwa na wewe. Sema nami, sema naye, sema naye, ongea, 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 ongea. Kuna nguvu imeachiliwa hapa. Kuna watu leo lazima madhabahu ziachie, ziachie, ziachie. Nataka nisikie ukiomba, nataka nisikie ukiomba, nataka nisikie ukiomba. Omba, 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 omba. Rakasakata, rakasakata, rakatasakata. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikaachia. Pray, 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 pray. Kasirika, kasirika. Rakata, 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 rakata. Wana wa ufalme. Rakata, rakata. The kingdom of Father. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Let your kingdom come. Ufalme wa mbinguni njoo kwa jina la Yesu. Ra, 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 ra. Rakata sakata. Rakata rakata. Ripoko sakata. Ripoko saka. Omba, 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 omba. Weka mazingira sawa. Omba, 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 omba. Yes, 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 yes. Rakasakata. Nataka uombe. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Kuna nguvu inatembea. Shata, shata, shata. Shata, shata, shata. Shata, shata, shata. Shata, shata, shata. Damu ya Yesu inaanza kutembea kwenye hiyo njia, kwenye hiyo njia, kwenye hiyo njia. Rikakasa, rikakasa, rikakasa. Wale Yesu, niko tayari, niko tayari. Ufalme wako, niko tayari. Yes, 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 yes. Yele, yele babade. Pray. Hele baba she shetekaria kosa iparakatusiaka shanana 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 sheporia popo sheporia popo sheporia popo sheporia popo sheporia popo ipara ipara ipera ipora sherere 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 shiata kariande ripeta kusata hedere hedere hirarareta sai herere seta ya holobo popota shane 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 sharara sharara sharara. O Yesu, o Yesu, tuko tayari. Rakakakaya, tuko tayari. Rupako rupa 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 rapate ripapataya ipeketeriako sama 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 sha unana inana ilelare shalamande mamare. Hey! Thank you, Holy Ghost. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost. Let your kingdom reign. Rikota sutaya. Let your kingdom reign. Rupatototosa. Let your kingdom take control. Ripatasi. Iprakatatosaya. Ndio, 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 ndio. Unabadilishwa leo. Unabadilishwa leo. Unageuzwa leo. Leo hii, leo hii, leo hii.
Baba, we Baba, he. We Baba, we Baba, he. We Yesu, we Yesu, he. We mtakatifu, he. Holio, holio, holio. Sherehe. Endelea, zama, zama, zama. Kuna watu wanaachiliwa leo. Zama. Haya, ya, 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 ya. Ile mito ya maji. Rakakakata. Kuna ubatizo. Ribobobosha. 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 Shamenaka. Shamena mambo. Haya ni maandalizi. Roho Bwana ananiambia na waandaa watu hawa. Jumapili nataka niwabatize. Roho Bwana ananiambia na waandaa watu hawa. Jumapili nataka niwabatize. Rikaka, rikaka, rikoko, rikoko, shapakataka, ripapataya, ripeketosikata. Omba, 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 omba. Sha! Hale, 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 haleluya. Shama, shamanaka. Shele boboboshe, sheleketusiada, ipeketeria kokonta, shunana shunena, shininini sikatula, lebekenteria kurata, shubada papatusiaka, antakoria, iketokoria kokosia, shineto sipa, potokoria kaka. Sahiri, wasahiri, wasahiri Yesu, wasahiri Yesu, ni wewe, ni wewe. Roho Mtakatifu, fungua macho yangu ya ndani sasa. Roho Mtakatifu, nataka nione, nataka nione, nataka nione, maana umenituma kwa ajili yao, umenituma kwa ajili ya nafsi zao, umenituma kwa ajili ya maisha yao. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, rakakakakakakaka, waandae watu hawa, rakakakakakaka, rakakakakaka. Kila ufalme hautakaa, kila ufalme wa giza, kila utawala wa giza hautakaa. Roho Mtakatifu, kamata watu, chasa, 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 chasa. Yes, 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 yes. Rakakakakaka, ripapapapapa, rapapapapapa. Chasa watu, kamata, kamata watu, ripakosa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rikosataya, rikosotera, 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 rikosotera. Haya, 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 haya. Hakuna madhabahu itakayokaa. Rikakakaka, rikakakaka. Kila mizigo inatuliwa leo, inaondolewa. Yale mawe mazito yanaviringishwa kwenye yale makaburi, yanaondolewa. Malaika wa Bwana, tembelea maisha yao, tembelea maisha yao. Kila makaburi yaliyowekwa mashimo, yaliyowekwa mawe, viringisha awe mawe, ondoa, katasa, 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 katasa. Shere, shere mama, shere mama, shere mama, shere mama. Endelea, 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 endelea. Kuna mambo yanatokea. Nataka nione watu wakizama. Nataka nikiona watu wakizama. Kuna watu naona wanahamishwa, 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 wanahamishwa. Yes, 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 yes. Rakakakakakaka, rakakakakakaka, rakakakakaka. Saidia huyo mama hapo. Rakakakakaka. Kuna watu wanahamishwa, kuna watu wanahamishwa. Rakakakakaka. Kuna watu wanahamishwa. Yes, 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 yes. Musa akamwambia Bwana, hatutoke hapa mpaka tuone uso wako, na sisi hatutoke hapa mpaka tuone geti limefunguliwa. Rakakakakaka.